Wizara ya Nishati na Madini imeiomba Bunge kuidhinisha jumla ya shilingi bilioni 938.3 ikiwa ni makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2017 na 2018, huku ikiweka maeneo ya vipaumbele ikiwa ni kuimarisha uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme nchini pamoja na kuimarisha mapato ya serikali yatokanayo na gesi asilia, madini na mafuta. Akiwasilisha bajeti ya wizara hiyo, waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage amesema wizara inatambua mchango uliopo katika sekta za nishati na madini pamoja na gesi asilia, ambapo rasilimali hizo zitawanufaisha Watanzania endapo zitatumika kwa maslahi ya taifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha wa 17/18 wizara itaendelea kutekeleza maeneo ya vipaumbele mbalimbali yakiwemo kuimarisha uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme nchini, kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya serikali yatokanayo na rasilimali za gesi asilia na madini, kusimamia uingizaji, utunzaji na usambazaji wa mafuta nchini, kuwezesha uwekezaji wa mtandao wa usambazaji gesi asilia viwandani na majumbani katika pamoja na uendelezaji wa mradi wa kusindika gesi asilia LNG. Aidha, wizara pia itatekeleza maeneo mengine mapya ambayo ni pamoja na kuendeleza utekelezaji wa mradi mkubwa wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima, Uganda hadi Tanga, Tanzania, ujenzi wa bomba la mafuta safi kutoka Dar es Salaam, Tanzania hadi Ndola, Zambia, kukamilisha mazungumzo kuhusu ujenzi na upatikanaji wa gesi asilia kwenye viwanda vya mbolea vinavyotarajiwa kujengwa katika maeneo ya Kilwa, Masoko, Lindi na Mtwara na kuendelea utekelezaji wa agizo la serikali la kuhamia Dodoma.
Doto Biteko ni mwenyekiti wa kamati ya huduma ya Bunge ya Nishati na Madini, ambapo akatumia nafasi hiyo kutoa ushauri kwa kamati kwa serikali. Huku msemaji wa kambi ya upinzani kupitia wizara hiyo John Mnyika naye akatoa ushauri wa kambi ya upinzani bungeni.
Kumekuwa na malalamiko ya muda mrefu kwa sasa kutoka kwa wananchi wanaozunguka migodi wa North Mara katika maeneo ya Nyamchere katika vijiji vya Nyakunguru, Murwambe, Matongo na Nyamongo, pamoja na tathmini ya ardhi kukamilika toka mwezi Aprili 2013 kamati 2013 na kamati kutoka Wizara ya Nishati na Madini kukamilisha kazi yake ya tathmini na utatuzi wa changamoto hizi hasa za mauaji na eneo hilo. Mpaka sasa wananchi bado hawajalipwa fidia zao. Kamati inashangazwa na hatua ya malipo ya wananchi hao kuchelewa kwa takriban miaka 4 sasa, licha ya serikali kupitia Wizara ya Nishati na Madini kuunda na kutuma kamati za uhakiki 4 kati ya mwaka 2014 na 17. Kamati inaishauri serikali kuingilia kati swala hili ili wananchi hao ambao wameteseka kwa muda mrefu waweze kupata stahiki zao.
Tanzania inayo madini, mafuta na gesi asilia kama zilivyo nchi ambazo mifano yake imeelezwa. Ikumbuke kwamba mwaka 2013 Tanzania ilishuhudia vurugu na umwagaji damu kwa wananchi wasiokuwa na hatia mkoani Mtwara zilizosababishwa na mgogoro wa gesi ambao kiini chake ni madai ya wananchi kutonufaika na rasilimali. Mchakato wa mabadiliko ya katiba ulibeba matumaini ya Watanzania kwamba pamoja na mambo mengine nchi ingeweka misingi ya wananchi kunufaika na rasilimali ikiwemo madini, mafuta na gesi asilia. Hata hivyo, mchakato huu ulikwama na kupunguza matumaini kwa wananchi.
Baadhi ya wabunge wakapata fursa ya kuchangia bajeti hiyo, ambapo licha ya kuipongeza serikali katika kuleta maendeleo kupitia sekta ya nishati na madini, wameitaka serikali kulinda rasilimali zilizopo ikiwemo utoroshaji wa madini.
Hili shirika la ZECO linafanya kazi kubwa kuikusanyia mapato TANESCO. Mbali na hayo madeni ambayo yametokana na hizo sababu nilizozitaja, tunatumia umeme kuanzia milioni 400 hadi 500 kwa mwezi. Na bahati nzuri kuanzia mwaka 2015 Disemba tunalipa current bill, kwa maana ya kwamba ankara kamili ya kila mwezi. Kwa hiyo sasa, ili kuweka sawa mambo haya, tuonekane na sisi ZECO kule kwamba tunaifanyia biashara TANESCO ambaye ni taasisi ya Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Kwa mfano, nitatoa mfano mwingine. Tumeweza kuikusanyia bilioni 41.8 katika kipindi cha miezi 9 kuanzia 2016 hadi kufikia Machi 2017.
Madini ya hii nchi yamekuwa yakiibiwa muda mrefu sana, yakitoroshwa na kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshuhudia baadhi ya migodi hapa nchini inatengeneza mpaka viwanja vya ndege ndani ya mgodi.
Tumeshuhudia baadhi ya migodi hapa nchini inaweka walinzi, kampuni za ulinzi kutoka nje kwenye migodi ya hapa nchini. Maana yake nini hiyo, Naibu Spika? Mheshimiwa Naibu Spika, maana yake ni utoroshaji, kwamba wanatayarisha viwanja vya ndege, wanatayarisha ulinzi kutoka nje ili sisi tusiweze kuona, na baadaye madini hayo yanaondoka kwa kiwango kikubwa.
Sekta ya madini inakutana na utoroshwaji wa madini kwa namna yoyote ile, iwe hoja ya kisheria, iwe hoja ya mahusiano, hoja ya kutoroshwa kwa madini yetu wa Tanzania, Rais alikwisha kuisema na akafanyia kazi. Leo hii mimi ninamshangaa Mtanzania yeyote yule anayehoji modality, anayehoji namna Rais alivyotengeneza tume ya kwenda kuyakamata na kuyachunguza yale makontena. Nilichotegemea waseme makinikia ndio foundation ya mjadala wa mikataba. Utakwenda kwenye kujadili mkataba, utakwenda kwenye kujadili mkataba ukiwa na evidence tunaibiwa kwa kiasi gani.
Awali katika kipindi cha maswali kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa akatoa tamko la serikali juu ya sakata la usafirishaji wa mchanga wa dhahabu nje ya nchi.
Katika hili nataka nitumie nafasi hii kuwasihi wawekezaji wote, kwanza sio na mashaka, kwa sababu lengo la serikali ni kujiridhisha tu kwamba je, mchanga huu unaosafirishwa kwenda nje una nini, na wala tubughudhi uzalishaji wao. Na baada ya kuwa tumepata taarifa ya kwanza, bado hatua kamili hazijachukuliwa, tunasubiri taarifa ya kamati ya pili. Baada ya hapo sasa serikali itakaa chini na kutafakari kwa kupata ushauri kutoka sekta mbalimbali za kisheria, za kichumi na maeneo mengine, hatua gani tuchukue.
Wabunge bado wanaendelea kujadili makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Nishati na Madini kwa mwaka wa fedha 2017-2018, ambapo kupita kwa bajeti hii kutawezesha utekelezaji wa miradi mbalimbali katika sekta ya nishati, madini, gesi asilia pamoja na mafuta. Kwa niaba ya Michael Msiro Dodo kutoka mjini Dodoma, mimi ni Elisha Kirochi, BTV.